Amen.
Amen.
Thank you so much, Pastor.
Asante sana Pastor.
I appreciate you so much.
Ninaenda nasema shukrani kwako sana.
With a lovely heart, with all the committee,
Na roho yenu ya wazee ninakuwa na shukrani kwenu sana.
I'm very grateful to you. Amen.
Amen.
Who remember our topic? I promise I'm going to continue to pray, to continue our message.
Wangapi wanakumbuka ile kichwa ya neno yetu ya mafundisho?
Who remember?
Nani anakumbuka?
Oh my goodness. Let's go quick. Who remember our topic for last Sunday?
Acha tuende haraka. Nani anakumbuka masande hata tatu napita?
Huh? You try.
Unajipima dada.
Oh, God has the best plan.
Inasema Mungu ana mipango nzuri.
God has the best plan.
Mungu ana mipango nzuri.
And we are going to repeat the same scripture, but because of time, I'm going just to ask Sister Constance, you read just James.
Tutaenda kurudia maandiko moya moya. Kwa maana kwa ajili ya muda nitaomba dada Constance atusomee tu ya Yohana,
The many scripture is in the book of Judge,
Yakobo. Ya mingi ilikuwa ni mkitabu cha Waamuzi.
chapter, I sent it to you.
31 Waamuzi.
No. I said, just say the scripture. You read James, but for Judge,
Oh. Judges 7:1 to 23.
amen.
Amen.
Go read the story.
Wenda usome hadithi.
Because I cannot preach something that you don't know.
Siwezi kuhubiri kitu kila ujui.
I can lie to you.
Naweza kudanganya.
I can say there's no, Gideon was very tall like me.
Naweza kusema Gideon alikuwa mrefu kama mimi.
Or was like me as I'm looking. No, he was not.
Alionekana kama mimi, alinifanana? Hapana.
But if you read, you're going to discover, amen?
Lakini ukisoma,
God has the best plan.
Mungu ana mipango nzuri.
I don't have much time to come back.
Mimi sina muda mrefu kurudia.
I'm going forward.
Naendelea mbele.
I'm going to ask Sister Constance to read only James
Nitaomba dada Constance asome James. It's going to be James chapter 4 verse 13 to 17.
to 17.
Amen.
Hallelujah. And I'm going to give introduction, then I continue preaching.
The Bible reads, Come now, you who say, today or tomorrow we will go into such and such a town and spend a year there and trade and make a profit.
Amen.
14. Yet you do not know what tomorrow will bring. What is your life? For you are a mist that appears for a little time, then vanishes.
Hallelujah.
Instead, you ought to say, if the Lord wills, we will live and do this and that.
If, amen. Aha.
16. As it is, you boast in your arrogance, and all such boasting is evil. 17. So whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is a sin.
Acha niseme Kiswahili.
Amen.
Ule ya mwisho ile phrase, ule anajua kufanya vizuri asivitende, anatenda zambi.
The Bible says, for he who knows to do good and does it not, he sinned. To him it's a sin.
Anafanya zambi, hata tuseme vile.
To him is a sin.
Unawaza kutendea mtu vizuri, lakini hauvitende.
You think to do good things for others, but you refuse to do it.
Biblia inasema unafanya zambi.
The Bible says, to you it's a sin.
Pastor anaencourage, tunapata kilio.
The pastor encouraged us, we have a funeral.
Unajua mimi tangia nilipoteshaka batu ba mingi mfamilia yangu.
You know me, since I lost many people in my family, I don't cry anymore.
Ni siri yake. Mimi naweza kwa kwako mimi nekala munalia sana.
I can be here and sit, you guys are crying.
For the first time I cry
Lakini mara ya kwanza nililia.
for my sister. I love this. So only I know there's a young girl in this Tucson,
Wadada vijana wote Tucson wale hapa.
but you can ask him, even our mom knows the especially always takes me and Jeremiah.
Espe alikuwa ananiandikia sana mimi na mtoto wangu Yeremia.
We're very friend, me and Espe and Jeremiah.
Tulikuwa marafiki nzuri
We had a program that will be chatting.
tulikuwa na ile mpango ya kwenda kuandikiana.
Jesus, life is nothing.
Maisha ni bure.
Pendane bandu.
Let us love each other.
Kadunia ni kaloko.
And the world is a very small place.
Chani tunachukia.
Why do we hate each other?
On sait jamais. We never know.
Hauwezi ukajua.
Oh, me, oh, no.
You boast and you say me, me, me.
Let's humble ourselves
Tujishushe na kujinyenyekeza.
under the cross of Jesus. Let's walk in humbleness spirit.
Tutumike ndani ya kujinyenyekeza na mukiroho.
Because since that day, I'm not happy, but I try my best.
Tangia ile siku sina furaha, lakini najipima kwa kuweza kwangu.
I try to speak to my wife, say, no, I'm not, I don't, I try.
Napima kuzungumza na mke wangu, lakini najipima tu.
I try everything, but
Najipima kwa yote, lakini Mungu ni Mungu tu.
say God is God. That's why James said,
Ndio maana Yakobo anasema
life is complicated.
maisha inakuwa ya tabu.
Tabu sana, dada yangu, tabu. The 14 say, yet you do not know about what may happen in your life tomorrow.
Inasema kama hauwezi ukajua nini itafanyika maisha yako kesho.
You are merely a viper.
Uko kama vile tu maji, pepo, uko kama upepo.
Tunaita wakati unatia maji ya chungu kumoto,
When you put water on a stove and it's boiling, the mist and the vapor comes up.
wakati inachamuka inatosha ile yes. Unaona kama iko na luka muminiti inapotea.
When it's boiling, and in minutes it's going to disappear.
Leo tutasema, kesho tutamsabu. Hata mimi nasema inalia roho inaniuma, but tomorrow I'm going to forget.
Today we'll talk about it, but tomorrow I'll forget. Kesho nitasahau.
And I'm going to change my direction.
Na nitabadilisha njia zangu.
Kama Mungu anapenda,
If God wills,
tutaenda na pastor na ndugu Pascal ku New York.
we'll go with Brother Pascal to New York.
Kama Mungu anatusaidia, tutasafiri pamoja kwenda kazini pamoja na pastor.
If God helps us, we'll travel together to go to work with the pastor.
Kama Mungu anapenda, kufatana mapenzi yake,
If God wills, according to his will,
if God will,
Mungu akipenda,
we will go according to the will of God.
tutaenda kufuatana na mapenzi yake.
Because God has the best plan for you and for me.
Kwa maana Mungu ana mipango nzuri vyema kwetu, kwako mimi na kwangu.
Hallelujah.
Amen.
Can you tell your neighbor?
Ambia jirani yako,
Tell your neighbor.
ambia jirani yako,
Look your neighbor on his face and say, God has the best plan for me.
uangalie kwa macho na kusura, umwambie Mungu eko na mipango mizuri kwangu.
Don't neglect me.
Usiende kupunga, usini punga, usini.
Don't neglect me. Don't neglect me. Yeah, usini neglige. Au njue kesho.
You don't know tomorrow. Do not.
Maisha yangu iko ndani ya mikono ya Mungu.
My life is in the hands of God.
Hey. Hallelujah.
Amen.
And I mentioned the first point, a very big point, it was the reality of God's plan.
Nukta ya kwanza nilisema hali ya mipango ya Mungu.
I mentioned everything last of last Sunday.
Niliambia wakati nilihubiri last wiki iliyopita,
And the B, the point A say God's plan is different plan.
inasema mipango ya Mungu inakuwa tofauti.
Because Gideon has a 32,000 soldiers,
Kwa maana Gideon alikuwa na askari 32,000, akawatayarisha.
he prepared them. He prepared them because he knows he been suffer to the Amalek, to his enemy.
Alijua waliteswa
Let me go say.
kwenda kwa maadui zao, waliteswa.
The enemy tried to trump on Gideon for many years.
Wadui walipima kukanyanga juu ya Gideoni miaka mingi.
And when he prepared soldiers, army, he prepared them seriously.
Walipotayarisha askari, aliwatayarisha kwa ukweli.
He has a 32,000 army.
Alienda kutia watu 32 milioni.
And he was sure that he's going to fight
Na alijua kama ataenda kupigana kabla na maadui zake.
before his enemies. But let me tell you, the plan of Gideon, he was thinking that he's going to use all the 32,000 soldiers.
Lakini acha nikwambie, mpango wa Gideoni aliwazia atatumisha waaskari wote, lakini ya Mungu ilikuwa tofauti.
But the plan of God was different. God was thinking that 32,000 army, they are too much.
Mungu alifikiria wale wote wa 32,000 wanakuwa wanapita sana.
Kwenda kuchokoza shetani asema mitaita pastor atenda kuniombea. Ah.
You go fight the devil and you think you go call the pastor to fight for you.
Ha. Utagombana na wewe mwenyewe.
You will fight yourself.
Uliza batoto wa Seva watakwambia. Huh? Seva.
The children of Seva, they will tell you.
They said,
Walisema
we'll fight you.
tutakupiganisha.
And they tell the possession,
Wakaambia ile mapepo
they said, we'll beat you.
tutakupiga.
I'm just saying in short.
Nitasema tu kwa ufupi.
Listen, the evil tried to reply to them.
Ile mapepo ikawajibia,
They said, we know Paul.
tunajua Paulo, tunamjua Yesu, wewe ni nani?
We know Jesus. Who are you? No, don't play with prayer. Thank you so much for encourage prayer.
Usicheze na maombi,
Pray.
omba.
Don't neglect when you pray.
Usikatae kuomba maombi, ujiombee.
Pray for yourself. I pray for myself.
Mimi najiombea peke yangu.
There's a time I pray for me.
Kuna nyakati najiombea, nyakati naombea mke wangu, nyakati naombea jamii yangu, lakini mara nyingi najiombea mimi.
There's a time I pray for my wife. There's a time I pray for my family. But many times I pray for myself. Oh, say amen.
Sema amen.
Oh, unasikia jalousie ndio mimi najiombea.
Are you jealous because I'm telling you the truth?
And Gideon, he was surprised.
Na Gideoni alistuka,
He think that God has the best plan.
alisema Mungu ana mpango nzuri, kwa maana Mungu ataenda kuitika wale watu askari.
Because God is going to approve these 32,000 soldiers. But God said, no, no, no.
Lakini akasema hapana, hapana, akakataa.
Hey, Gideon, there's sometimes when we went through suffering
Gideoni, nyakati mingi tukipita ndani ya mateso
and we try to meet other people to explain to them.
na tunakuta watu wa kwenda kuwafafanua ile mateso.
Hata niseme Kiswahili bien jo it translate bien.
Amen. Yes sir.
Kama kuna mambo unakutana pale watu unapendaka, unataka kumwambia mambo yako, unabadilisha na sura.
If you have trouble and problems and you find people you like, you want to tell them your problems and you change your expressions.
Unaona mie niko na mambo, unaona mie.
Oh, you see me, I have problems. You see me.
Wewe unajua ile mambo kuna jirani wako kwa pembeni yako.
Do you know the problem that they have, your neighbor?
You can neglect the problem of my brother there.
Unaweza kukataa shida ya ndugu yako.
You say, no, no, that is a small problem.
Unapuuza ile shida ukasema ni kidogo, yangu mimi iko mkubwa kupita.
My problem is big than his problem. No, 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 no. Everybody is going through some situation.
Hapana. Kila mtu anapitia ndani ya hali.
Because Gideon was going through a situation, a tough situation.
Gideoni alikuwa anapitia mahali moya ya gumu.
And he was crying.
Alikuwa analia.
They were poor.
Walikuwa mawaskini.
Poor.
Wamaskini.
Real poor.
Wamaskini sana.
And the enemy, they come and they trample on them again.
Maadui zikakuja na wakakanyanga, wakawavinya.
Banavamia, banasema Kiswahili banavamia tena.
Bera Swahili wanawavamia.
Yeah, they trample on them.
Amen.
And Gideon was even doubt God.
Gideoni akaanza kutia shaka kwa Mungu, mashaka.
Say, what kind of God is this?
Akasema ni Mungu wa namna gani?
We are going through all this situation.
Tunapitia hizi hali zote.
Why are we going through this?
Kwa nini tunapitia humu?
And after then God come and say, oh, prepare me armies.
Kisha Mungu akamwambia mtayarishe waskari.
He prepare army. God said, no, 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 I don't, no, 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 it's too much this.
Hapa wanapita tena wanakuwa wengi.
Say, oh, see this God.
Huyu Mungu.
The same God, he told me to prepare army.
Mungu moja moja anasema nitayarishe waskari.
And the same God, he told me to reduce again this army.
Mungu ule ule anasema nipunguze waskari.
Oh, no.
Hapana.
God said, yes.
Mungu akasema yes, ndio.
You want or no?
Ukitaka hautaki, mpango ya Mungu inakuwa kuzidi, iko mzuri.
The plan of God is the best. Saa ingine, unaona plan yako saa ni ya mzuri sana.
Many times you think your plan is well established
Tena unaitengeneza, unaipamba.
and you structure yourself and you decorate it.
Na kesho Mungu anasema, mimi siipende plan.
But tomorrow God will say, I don't like your plan.
Ha!
You'll be, huh?
Sio mambo gani?
What kind of thing is this?
Mungu anasema siipende.
God can tell you, I don't like it.
Nikumishe roho.
You want me to hurt your heart?
Unapata kazi.
You got a job
Bala kukalifie.
and you've been qualified.
Utatumikia $50.
You work for $50 an hour, but you come home.
Pare. Mnarudia. Manager sasa para tufanye error.
Oh, the manager said, oh, we made a mistake.
Utatumikia $10.
You work for $10.
Ah! Ah, that is the plan of God. God wants to receive that $10.
Ile ni mpango ya Mungu. Utapokea ile $10.
Inaumaka, eh?
It really hurts.
Unajua maplan ya Mungu ya bien inaumaka.
You see, the plans of God that are good will hurt.
Bintu vizuri binaumaka sana juu bikale.
Good things will hurt you so much so they can settle.
Bintu vya bien.
Good things.
Mwambie jirani, kuko bintu vya vizuri biko na kwa maisha yako.
Tell your neighbor again. There are good things that are waiting for you.
Me biko na niririsha.
But they're making me cry.
Me siku bitafika.
But the day they arrive, the day it will arrive, they will arrive.
Me siku iko bitafika. Hallelujah. Juu plan ya Mungu iko tofauti na maplan zetu.
The plans of God is different from our own.
Si tunapendaka unaweza fanya na plan yako, unatengeneza kila kitu, unaisha unaweka na kipwe pale.
You can make your plans, you organize it, you finish and you put a stamp on it.
Ah, Mungu anakuya.
And God comes and he kicks it to the curb.
Boom. Yaribisha vyote.
He ruins it all.
Ah.
Hallelujah.
Amen.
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 God's plan sometimes is very complicated, eh?
Mipango za Mungu mara nyingi zitakuwa za kuvuruga, lakini ni mzuri.
But it's a good plan. It's a serious plan.
Inakuwa mpango
It's a distinct plan.
inakuwa ya tofauti.
It always comes on time.
Anakuja kwa nyakati yake.
But it's very difficult.
Iko vigumu sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, David was just a shepherd.
Daudi alikuwa tu ni mchunga kondoo.
Hallelujah.
Amen.
But God had a different plan for David.
Lakini Mungu alikuwa na mpango tofauti kwake.
You know where David started?
Unaona Daudi alianza wapi?
In the bush.
Alianza ndani ya majani, mupori.
Because he didn't know that one day there'll be Goliath somewhere.
Asikujua mahali pamoja kutakuwa Goliati.
There are Goliath waiting you somewhere.
Kuko Goliati mwana kuchunga fasi.
But you must first fight with lion and bear.
Lakini mbele ugombana na malioni na masimba.
Yeah.
Kweli.
You want a good job?
Unataka kazi nzuri?
Train yourself.
Ujitie mazoezi.
Train yourself.
Ujitie mazoezi.
Oh. Because you see my paycheck is different from your paycheck.
Kwa maana unaona fedha yangu ina tofauti kwako.
You know how much I work for that?
Unajua ngapi natumikia ile?
You know how much I sweat?
Ngapi natosha jasho?
How much I sleep outside?
Mara ngapi nalala nje?
Job was a wealthy man who just wanted to worship his God.
Yobu alikuwa mtajiri, alipenda tu kuabudu Mungu wake.
But listen to me.
Lakini sikia, unisikilize.
Listen to me. And he wanted to enjoy his wealth.
Alipenda kufurahia mali yake, lakini Mungu alikuwa na mpango tofauti kwa Yobu.
But God has a different plan for Job. Job was, he has everything.
Alikuwa na yote, fedha,
Money, livestock, children, everything.
wanyama, watoto, yote.
But listen to me.
Lakini sikiliza,
You read very bad that scripture.
utaisoma mubaya yale maandiko.
The story of Job, you don't read it very well.
Hadithi ya Yobu auisomaki bien.
Go again and read it.
Uende tena urudilie.
This, let me tell you, God has the best, but God has also the devil waiting for you
Acha nikwambie, Mungu ana vizuri, lakini kuna kwa shetani atakuchunga,
to send him in your way.
atasimama kwa njia yako.
Because Job was good.
Yobu alikuwa vizuri, alikuwa na yote, alikuwa mtu wa ukweli, anatembea muoga wa Mungu.
He has everything. The man of integrity, the man who walked in the fear of God. But listen to me.
Lakini sikia, mahali poja Mungu anazungumza na shetani kwa ajili ya kwenda kukamata.
There's somewhere God is talking to the devil to attack you. Huh? Yeah. God is in conversation somewhere.
Mungu yuko anaongea fasi moja hivi, anasema nakujua we na mipango nzuri kwako, napenda kukamata nikupeleke mahali fulani,
Say, I know you. I have the best for you. I want to take you somewhere. But I want you to go through some season that is going to make you cry.
lakini napenda mbele upite ndani ya majira ile itakufanya ulie,
It's make you stumble.
itakufanya unakuwa nguvu,
It's make you hate everybody. Don't love anyone.
utachukia wetu, hautapenda mtu wote.
But that after that plan, God is coming.
Lakini kisha ile mpango Mungu anakuja.
Hey, people, we are going to finish. Huh?
Tunatamaliza eh?
This is the only example I'm going to give you. It always hurt me.
Mfano mmoja nitakupatia ile inanisaidiaka.
Hey, no, it tried to hurt me.
Oh, inaniumaka.
Hallelujah.
Amen.
It's a Joseph and Mary.
Inakuwa ni Yosefu na Maria.
Hallelujah.
Amen.
People, they ask me, Joseph and Mary.
Watu wananiuliza hadithi ya Yosefu.
Yeah. Huh? Joseph and Mary were a young couple. They want to marry each other.
Wanapenda kuoana, wanakuwa wanachumbiana, wanatembea pamoja, wanapanda na kushuka, nitakuoa, utanioa.
They were fiancés. They've been working together. They've been go up and down. Oh, I'll marry you. You marry me. Suddenly, the Holy Spirit come.
Lakini kwa huzuni yote ikaharibika hivi. Oh, Roho Mtakatifu anakuja hivi.
Mary. Ah! Hata pastor asilikaka. Mbona mama usizemi oyebi place euti te. Ah! Ha?
Yes.
Bwana nakoa dada.
A man marries you.
Mwingari ba jeune.
You're still young.
Usituke, hey, dada. Nini?
And then he's surprised.
Ni mambo gani?
What's going on?
Ah, wewe. Oh, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, Holy Spirit.
Unasomaga mu Bible.
You read the Bible.
You read the Bible. This is the reality.
Hii ni ukweli.
The reality of the plan of God.
Ukweli ya mipango za Mungu.
I'm talking about the reality. I'm not talking about something else.
Tunazungumzia ukweli.
The reality of God, the plan of God, the willing of God, what God wants to do.
Hatuzungumzia vingine. Ukweli kwa mipango za Mungu. Ile Mungu anataka kufanya, hakuna mwenye anaweza kuzuia.
You cannot stop him. Joseph is coming.
Yosefu anakuja.
Mary.
Maria. Maria is nauseous.
Oh. Joseph, hakoti na ndako azwi sachet.
He started to try to fly. And the Holy Spirit said, the angel was scared. Hey, no.
Joseph was ready to anataka kukimbia, lakini Roho Mtakatifu
Go back there. The plan of God.
anamrudisha tena. Mpango ya Mungu inakuwa ni ule ukweli.
There's a reality. Sometimes you are going through some other problem you don't understand.
Utapitia mashida, hauwezi ukaelewa.
Be quiet.
Ikaa kimya.
If you don't understand it, be quiet.
Kama uelewi, ikaa kimya.
Just listen. Just leave it to God.
Uiachie tu Mungu.
Leave it to God.
Umwachie Mungu.
Period. He said, God, let your will be done.
Inaishia pale. Acha mapenzi yako itimizike.
I'm going to carry, sorry, I'm going to carry Mary. Mary, I know mambo.
Nitamkamata Maria. No problem.
You cry. It's not your business.
Aina abikuangalie.
It's reality.
Ana mambo yako ni ukweli.
Because God has a plan with my sister Constance to that pregnant.
Kwa maana Mungu ana mpango na dada yangu Constance kwa ile mimba.
Because she's going to give a birth of a special one day that is going to redeem all the world.
Ataleta mtoto wa pekee. Amen. Siku moja itaenda kukomboa dunia mzima.
The Redeemer. Our Redeemer.
Mkombozi wetu.
Because some pregnancy is coming, it's not to put you down.
Kwa maana ujauzito itakuja, itakushusha chini na itakupandisha, itakuinua.
It's just to lift you. It comes to lift you. It comes to redeem all the world.
Inakuwa kukomboa dunia mzima.
Because there's a, you know, oh my goodness.
Amen.
Let's go, let's go, let's go. Let's go. Okay. Amen. God's plan is a declare plan.
Mpango ya Mungu inakuwa ya kwenda kutabiri
Wow.
au kutangaza.
It's a declare plan.
Ni mpango yenye inatangaza.
You know, Gideon has seen his 32,000 soldiers.
Gideon alitayarisha waaskari wengi.
He saw with his own eye how God is going to reduce that number from 32,000 to 300.
Akaona na macho yake namna gani Mungu alipunguza ile wingi wa askari kutoka 32 million oh, mil kwa
Ah, God.
300 300,
Yeah, from 32,000
kutoka 32 mil
mil to 300.
kufika kwa 300.
Ah. Atanga na kolela.
I will cry.
Nzambe, yo boni ko. Nzambe oza boni.
Me, I will,
Huh? God. I've been going through suffering.
napitia mateso, ninaomba, ninateswa, nafanya yote na natayarisha, najitayarisha, niko tayari, niko tayari kwa vita, lakini Mungu anakuja anasema hapana.
I've been praying. I've been suffering. I've been doing everything. Now I prepare myself. I'm ready for fight. I'm ready for battle. But God come and said, no. But Brother Pascal, stop.
Kaka Pascal, acha, simama.
All this gun, why you carry all this gun?
Hii yote mabunduki yote uiache.
And bring the gun. Ah! But you know the enemy, they keep attack you.
Lakini maadui zinakupiganisha, zinakupiga bibi yako, watoto wako, yote, pesa yako, inapigania kesho yako, inapigania yote.
Attack your wife. Attack your children. Attack your finances. Attack your future. Attack your project. But you've been there.
Lakini umefika pale, siku moja Mungu anasema acha vyote.
And one day, God says, stop everything. Ah, Jehovah God.
Ah, Jehova Mungu, napenda nizungumze na wewe kidogo.
I want to speak to you just a little bit. Let's sit down, Papa.
Ikala mbele kidogo, tuzungumze vizuri.
Let's discuss this situation. Ah, we can do that.
Tunaweza kufanya hivyo,
Yeah, we can do it. But if it's not going to work because it's will.
haitatumika.
Hallelujah. Amen. Your job is just to follow what God planned his.
Kazi yako ni kufuata mpango za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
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 And number three, God's plan is a distinct plan.
Ya tatu, mpango za Mungu inakuwa mpango ya utofauti.
Is a distinct plan.
Mpango ya utofauti.
Huh? God can distinct. Say, brother, I have a good plan for you.
Anaweza kuambia kaka, nina mpango nzuri kwako.
You jump.
Unaruka.
You say, oh, everything's good.
Unasema yote iko vizuri.
Because remember, Gideon was surrounded by many enemies.
Unakumbuka Gideon alizungukwa na maadui mengi na akatayarisha askari wale wote.
And he prepared 32,000 soldiers. But after that, God has said 300.
Kisha pale Mungu akasema tushusha kutrasa.
And Gideon said, ah, God, 300 against all these enemies.
Na Gideon akasema Mungu, hapa tu wadogo wote hao watapiganisha maadui.
So sometimes we see like we have the big enemy.
Nyakati mwingi tunakuwa tunawazia tuna maadui mengi.
We have a lot of enemies that attack us.
Tuna maadui mengi wanakuwa wanatugombanisha mbele yako na jamii yako wanakuwa wengi, lakini mbele ya Mungu hakuna kitu pale.
In front of you and is your family, there are many. But in front of God, God said there's no enemy there. Because God is going to kick them like that and kick them out.
Kwa maana Mungu atafatu ni hivi na anawapiga. Anawapiga.
Unaona saa ingine tunakuwa tunaanza na kusema Mungu.
Many times we start doubting God.
Tunaanza kujisemea.
We start complaining.
Tunaanza yeah, that's a good word.
Amen. Complaining.
Complaining and murmuring. Ah, Paka mie huyu. Mavita vyote paka mie.
Oh, me, just me. All the battles is just me.
Hii problem yote paka kwangu. Mambo yote inanyonaka paka mie.
All the problems just see me.
Hii yote inakuwaka paka kwangu.
And everything just comes to my house.
Mungu asionake kwa manyumba ya watu wengine.
God did not. God,
Mungu asaiona ataona mbele paka nyumba yako.
it's just your house. Those problems will come to you.
God is going to say first your house.
Mungu atasema mbele nyumba yako.
Until you cry.
Until you, paka unalia.
Until you cry.
Paka unalia.
And the tears of blood start coming.
Ile machozi ya damu inaanza kumwagika.
And God is saying, yes, I can see now.
Mungu anasema sasa naona.
I'm coming to intervene.
Ninakuja sasa.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
And the second point, I'm going to finish because, well, yes, I'm working with time because I'm still have more time next month.
Ninatumia na muda. Nina muda ingine mwaka inakuja.
Hallelujah. The requirement of God's plan.
Ile inastahili kwa mipango za Mungu ni pale tunapigana, tunakuwa tunamgombanisha Mungu.
This is where we fight with God. The requirement
Ile inastahili, inahitajika kwa mpango za Mungu.
of God's plan. Amen. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, if you want or church want to go to walk in the plan of God,
Nakwambia kama unapenda kanisa itembee mpango za Mungu,
there's a 3 steps
kuna hatua tatu ile inahitajika.
very necessary. You need to know. When
Unastahili kujua.
God said the requirement, you want God, God has the best plan for you.
Mungu anasema ni hitaji. Mungu ana mpango mzuri kwako.
But God also has the requirement.
Tena anakuwa na mahitaji.
There's a condition you need to follow.
Kuna kwa mahitaji anatia unastahili kufuata.
Number one, you want to know?
Ya kwanza unapenda kujua?
Number one, God's plan required surrender.
Ya kwanza, mpango za Mungu inahitaji kujishusha au kujinyenyekeza.
Unapenda Mungu akubariki?
You want God to bless you?
Shuka.
Humble yourself.
Taisema Kiswahili bien.
Amen.
Kama unapenda Mungu akufanye ukwe wa bien,
If you want God to do you good and to make you a good, humble yourself.
shuka. Premiere experience.
First experience.
Hii experience miko nao mimi mwenyewe movie yangu.
I have this experience myself in my life.
Hallelujah.
Amen.
Sasa tunaanza kutumika na watu wa mingi mkazi, acha tuende kwa Kiswahili kidogo.
Amen. Yes, no problem.
Sasa bataleta kazi, mimi nakimbia, mimi naenda kufanya.
They'll bring work, I'll go and run and do it.
Bataleta kazi, mimi naenda, mimi nafanya kazi.
They'll bring and bring the work, I'll do it.
Batafanya kazi, mimi niko pale.
Another task, I do it.
Siku moja kumbe wananionaka.
One day, maybe they see me.
Mimi naona bananiita mu office.
I see they call me in the office.
Sasa Mungu anatumia mambo gani niko nayo?
And I thought to myself, what's going on?
Roho inanyuma sana, niko nje, roho inanyuma.
My heart was hurting.
Mungu wangu, banafika kunifukisha nini?
Are they about to chase me, kick me, you know?
Tena waza wananitumia mkanda kwenda kwa chef.
They sent me a letter to go to the higher ups.
Kwani amwambia hata ba leader ba supervisor banitume paka huku.
I don't know, they just didn't want to take me to the supervisors, but they sent me to the higher up.
Mimi nenda, mimi namchunga.
I go and I wait.
Ashonekane.
He does not show up.
Mimi namuona anaingia na madokima.
And then a moment later, he comes through with his documents.
Oh, mimi nasema unaisha.
And I said, maybe I'm losing my job.
Kazi naisha huyu bwana ni kwenda basi.
And it's very upsetting.
Hey, Brother John, come in.
They call me Brother John.
Yes, hello. Mine, get in.
And I went in. Ingia.
They gave me certificate.
Wananipatia kibarua, kikaratasi.
You are awesome man.
Wanasema uko mzuri.
From today, you watch all these people here.
Tangia leo utatazama wao watu wote.
Hallelujah.
Amen.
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 You know, sometimes there's a little things God wants to observe from you.
Mara nyingi kuna kwa vitu vidogo Mungu anapenda tazame kwako.
What God wants to see in you is to surrender your life.
Ile Mungu anapenda kuona kwako ni kujishusha, kujinyenyekeza.
Humble yourself everywhere you go. And God is going to lift you in the right time.
Unyenyekeze bali pote unaenda. Mungu atakuanua, atakunyanyua.
Hallelujah.
Amen.
This is number one.
Hii ni ya kwanza.
You need to surrender.
Ujinyenyekeze.
God's plan requires surrender.
Mpango wa Mungu unahitajika unyenyekezo wako.
Hallelujah.
Amen.
You need to surrender your life.
Unyenyekeze maisha yako peke yako mbele ya watu, kwa maana Mungu ana mpango kwako.
Surrender yourself before people. Because God has a plan for you. God wants to see something that you never expect.
Mungu anapenda kuona kile kitu kinachokuwa anatarajia ni kujishusha.
It to surrender. Surrender your life for other people.
Ushushe na maisha yako hata kwa wengine.
Hallelujah. Number two, God's plan requires submission.
Ya pili, mpango ya Mungu inahitajika kujitoa.
Submission.
Kujitoa.
As you say, mwanamke anapaswa kushuka.
Or they say a woman should submit.
Aha. Njoo word ya bien.
Oh, kuti.
Kuti. Aha. Thank you. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God's plan to succeed, you must submit.
Mpango ya Mungu upate matokeo
You submit yourself to God.
lazima ukuwe na ile uwasilisha.
Because the best It never come when there's a proud.
Ile mazuri haitakuja kama uko na ile kiburi.
No. Banasemaje? Unalanda.
But they say you are being deceived.
Ah, unalanda. Kiburi.
Boastfulness.
Sitakudanganya hata unasema uliza bale bantu balitaka ba kiburi.
It doesn't matter what. Remember those people who are boastful,
Banajikutaka ba mwisho.
they find themselves last in line.
Hata kama alizalikwa mfamia batu ya franga.
Even if he was born in a rich family,
Aha, rich family. Hata kama ni wakili sana.
even if they are very intelligent,
Hata kama ye anonaka analala iko naona Mungu anashuka.
even if they sleep and see God descend, if they don't know how to humble themselves, there will be no blessing.
Kama asishuke, baraka haitafika. Baraka itaanza kwa paka inafika hapa.
The blessing will arrive surely, and it's waiting.
Inasema nitakuchunga. Siku nashuka.
The day you humble yourself, I will come to you.
Na mimi nashuka. Hallelujah.
Amen.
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 Number 3, God's plan required you must be firm.
Ya tatu, mpango ya Mungu inahitaji uko na msimamo.
How do you say steadfast.
Oh, uko na ile msimamo msingi.
Simama firm.
You stand firm.
Firm. Hallelujah.
Amen.
Watu wanakatala Yesu. No, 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 dada. Yesu ashikalake kwa naambia Yesu anikalaka.
People reject Jesus and you say Jesus does not, Jesus is here, is alive.
Oh, Mungu asifanyike, Mungu anatendaka.
Oh, God doesn't do this. God does this.
We kama sikutendee mimi atanitendea.
If he doesn't do for you, God does for me.
Hata kama vinakawia, Mungu atakuya.
Even if it takes forever, God will intervene.
Mungu asa kunyambiaka mie.
They've told me, God has told me, I know where I will end with him.
Mungu asa kunyambiaka mie. Mimi najua sikule miteshaka naye. Hallelujah.
Amen.
Olinga olinga te.
Whether
Oyo Nzambe alaka yo.
or if you like or you don't like, what God has planned, it will come to pass.
Ekosalema. Ata na suka.
Even if you go down low, it will come.
Nzambe akoya akosala yango. Oh, totelemi. Let's stand up on our feet.
Acha tusimame wote.
Let's stand up on our feet just a little. Just say, God, teach me how to humble myself, to surrender, to submit, and to be firm in everything I do.
Tusimame kwa muda kidogo. Umwambie Mungu, nifundishe namna gani ya kujishusha na kwenda ya kuwa na msimamo msingi.
That because I want to receive, I want to receive, but I cannot receive in the way I am.
Napenda kupokea. Napenda nipokee. Lakini siwezi nikapokea njia niko amo.
Only your will must be done in my life.
Ni mapenzi yako inatimizika maisha yangu.
If your will be done, which means that tomorrow, before we close, in the next month, in June, something is going to happen.
Mapenzi yako yakitimizika, kesho kabla niende mwezi ya pili, mwezi wa sita, kitu kitafanyika.
It's a miracle.
Itakuwa muujiza.
There's a testimony waiting for you.
Kutakuwa shida inakuchunga.
Oh, start praying in the name of Jesus.
Anza kuomba mjina la Yesu.
Start praying, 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 praying.
Anza kuomba. Baba, tunakuja kwako.
In the name of Jesus. Pray in the name of Jesus.
Tunakuomba Yesu tufundishe namna gani ya kujishusha.
Pray, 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 pray. The plan of God is the best.
Utufundishe Baba namna gani ya kwenda kushuka na kwenda Bwana Mfalme, kwenda kutii neno lako.
Kulichunda chama shiwi yenu chilefuma kuchikuna.